Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I know there's some people who are working in the Middle East, be it in Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Oman, na mko na shida sana wakati wa salary. I'm just going to share a short clip of a lady acting on how they behave, those employers behave when it's your time to be paid your salary. Unaambia boss wako, oh, maybe unalipwa date 5, then saa unaona ikifika date 5 unaanza unaambiwa bukra bukra. Kwa hivyo bukra wanamaanisha kesho kesho kesho. So inafika time wenyewe unasema aliniambia kesho, kesho imeisha, mwezi imeisha, pesa yangu imekanishwa miezi 4, pesa yangu imekanishwa one month. I want to show you how they behave. Unaambia mtu, so ikiwa hiyo imekupata usishtuke. Unaona akiona ati unamkaribia hivi anachukua mat, hiyo mkeka ya kuomba, anaenda anaanza kuswali, anaswali mpaka 3 hours, anaswali mpaka 4 hours, lakini akisikia simu yake inalia atakwambia umletee, hata kama bado alikuwa anaomba.
Mama, I want my salary.
2 hours later.
Mama, you are still praying. I want my salary. My family has a problem.
سمع الله لمن حمده.
I want my salary. My family has a problem. My child is sick.
الله أكبر.
I want my salary.
3 hours later.
I want my salary.
What do you do all the day? Nothing. You sit on the phone 24/7.
So nashangaa wakati wa salary hivyo ndio inakuanga by the way. Halafu saa zingine unaambiwa urudie kazi, anakuambia mafi koyes, shughuli mafi koyes. Alafu tena anasema shughuli mafi kibir. Nakwambia hapa kwangu kazi sio mingi. Hata hivyo hiyo salary nitapungua. Saa zingine kuna wenye wanakatwa katwa kwa sababu anaona tu ni kama unataka kumuomba, lakini hiyo ni right yako. Kuomba salary ni right yako. Ukiona umechelewesha, mkumbushe, keep reminding her. Assume that amesahau, they pretend to forget. Mwambie akupatie salary yako. Kama alikuwa anajua hakuwa na kazi mingi, mbona alikuwa anatafuta mfanyikazi? Kama anaona kazi yako sio nzuri, mbona anaendelea kuweka kwa nyumba yake? Si akubadilisha kwa nyumba nyingine basi? Kwa sababu hakuna haja mtu aseme kazi yako sio nzuri, anakataa kukulipa ama anakukata mshahara. Na yeye hajawahi complain kwa ofisi aseme kazi yako ni mbaya ama aseme huko kwake kazi ni kidogo. Hakuna kazi kidogo, hakuna mtu ananunuanga mfanyikazi na kazi iwe kidogo. Yeye alishaamua akaagree vile wewe uliagree kusign contract ukaenda kwa hiyo country. So ukiona mtu anajaribu kukupeleka hivi na hivi wakati wa salary, kwa ngumu, hiyo ni haki yako. Hiyo ni haki yako. Nimeona watu wananiambia like mom, huyu mtu amenichelewesha pesa miezi sijui kadhaa. Kama unaona anakucheleweshanga unafaa kulipa date 5 na anakupeleka mpaka date 20. Amua mara moja we mwenyewe, you decide, useme mimi nitakuwa nalipwa date 20, I'm comfortable. So long as isipite hiyo date 20, set hiyo date moja ya mwisho ile yenye unaona anakulipanga mwisho kabisa. Akikudileisha na kulipa hiyo date, mwambie tu if you want to pay me at around 20th, I'm okay with that, but isiwahi pita. You have a right to speak for yourself. Hakuna mtu atakuja kukuombea salary kwa Mwarabu. Ni wewe unachapa kazi, you know what you go through. Working for 18 hours a day is not something easy. So pia wewe it's your right useme mi nataka pesa yangu. Usingoje saa unaanza kusema madam, like that lady vile anaongea, my daughter sick, my son sick, baby is hungry. And na ukitaka upewe salary yako, hata kama uko single, jaribu kusema uko na watoto nyumbani, you are married to gain respect. Alafu pia they value kids. Watoto kwa Waarabu, those are precious jewels. So ukisema watoto wako wanaumia, pia inawaumiza. So usijaribu kusema niko single, sina haja na pesa. Shida yako wewe, pesa yako italiwa na wrong people. Mwambie tu watoto wako wanahitaji school fees, watoto wako wamelala njaa. Ukiona hiyo date imefika, anza kumwambia vile watoto wako wanahangaika, the way this lady is trying to speak, even though huyu madam anasimu kuwa anaswali aje for 2 hours. Na siku zingine wakati sio ya salary, mtu anaswali 5 minutes amemaliza.
So hizo ni tricks zenye huwa wanafanya. Wakiona anakuepa, mara sasa atakwambia bukra, then baadaye akwambie baba hajatuma pesa, baba ndiye ataongea. So itabidi sasa utengeneze maelewano na yeye ikifika wakati wa salary. By the way guys, na usipembeleze mtu wakati wa salary yako, ambia mtu akulipe pesa yako, ni haki yako pia ikusaidie. So that is what I wanted to share more about salary, wakati wa kulipwa. Kwa hivyo najua sio huyo mwanadada peke yake, kuna watu wanapitia mengi wakati wa mwisho wa mwezi, kurudishwa ufanye kazi vizuri, assume and redo it. There is no harm so long as you get your haki. Guys, I love you so much. If you like this video, give it a thumbs up. Subscribe to this channel for more sharing. We are going to do more on Gulf facts. At least we learn from one another. See you next video.